Bana, game imemalizika, naonesha unyonge, uso huu umekaza.
Unyonge kwa sababu gani? Katika ligi yetu kuna watu wanajifanya madikteta wa ligi, umenelewa? Wakina dada wamecheza mpira mzuri, lakini ninachohitaji wajiendeleze, na ndio maana changamoto zamani mipira ya wanawake ilikuwa ifuatiliwi, lakini sasa hivi angalia uwanja tumejaa, tumekuja kwa support Simba Queen pamoja na Yanga Princess, wamecheza mpira mzuri, wanajitahidi, na ndio maana mpira tunahitaji kama huu. Lakini mashabiki wa Yanga baadhi wana akili zao za kushikiwa, umenelewa vizuri?
Maanisha
Na maanisha mashabiki wa Yanga wanasikiliza madunduka yao viongozi wao wasiojua mpira na kufuatilia mpira, wanapata shida, wanaanza kuimba majukwani, hatuwataki bodi ya ligi. Kabla bodi ya ligi hajafanya makosa ya kugairisha mechi, wa kwanza kufanya kosa nani? Yanga. Umeelewa vizuri? Yanga ametuzuia uwanjani sisi kufanya mazoezi, tumepigika. Chemaloni Fondo kapigwa, Kibu kapigwa pale na babu sao. Sasa hii nchi tukatuulize, ni ya ngumi au nchi ya soka? Mnaona vizuri? Na isitoshe wana kesi ndogo ndogo za rushwa, wanawahujumu watu, wanawapa marefa hela, na ndio maana mpaka Kayoko alifungiwa. Mimi ninachohitaji niwaambie mashabiki wa Yanga wenye D2, naomba wanisikilize vizuri. Mashabiki wa Yanga wenye D2, ninachohitaji mpira ni upendo, mpira ni familia nyingine, lakini wao wanasikiza viongozi wao. Umeona vizuri? Wanasikia viongozi wao wa juu GSM na huyu Haji Manara mzungu mweupe. Huyu mzungu mweupe hana akili. Nisikia vizuri, hana akili kwa sababu gani? Nisikie vizuri kaka. Mimi nakuja kwa sababu gani? Haiwezekani unamtukana rais kwa maamuzi yake. Yeye nani? Yeye nani?
Hebu turudi kwenye mchezo wa leo, mmekwama wapi kupata alama tatu?
Nisikize vizuri, alama tatu za leo tunachoshukuru, mechi imechezwa vizuri dakika 90 na tumeiona. Wanawake wamecheza na wamepambana. Simba Queen wamecheza vizuri, Yanga Princess wamecheza vizuri. Matokeo ya michezo ina matokeo haya matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kutoa suluhu. Mpaka sasa hivi Yanga Princess katika ligi wapo nafasi ya tatu. Wa kwanza JKT, wa pili Simba Queen. Nyuma maana yake hii ni wa kwanza JKT, nisikie vizuri.
Kwanza Simba
Wa kwanza Simba, lakini kwa mchezo upo juu. Kwa mchezo yupo juu maana yake kwa leo tupo juu.
ambao wamecheza leo,
JKT akija kushinda maana yake anakuwa anakaa juu. Umeelewa? Kwa sababu sisi tumefungwa, tuliwapita pointi 2 tu kama sikosei. Mimi ninachohitaji niwaambie mashabiki, tuna kikosi bora cha wanawake na tujitokeze kama hivi, hata kwenye mechi za hela tujitokeze kusupport timu zetu, na wenyewe wamefurahi, wameona uwanja umejaa kupitia Simba, Yanga, wote wamefurahi na wamejituma. Mpira tumeona vizuri. Kuna mchezaji mmoja wa Yanga Princess yupo vizuri, namba 10, mpaka mtu anamuita kama Aucho, yani anacheza mpira vizuri, na mpongeza, ni mchezaji mzuri na akijitahidi anaweza kafika mbali zaidi ya hapa. Mimi nachoomba mashabiki, turudi nyumbani kwa amani. Ni mwezi wa Ramadhani huu, ni mwezi ambao wa utulivu. Tunachohitaji ni utulivu. Matokeo yatoke, TFF atuletee mechi dabi kubwa yenyewe sasa, wanaume kwa wanaume tukakutane.
Leo mmekubali kwamba mmefungwa, mmezidiwa wapi?
Tumekubali tumefungwa. Kuzidiwa hali ya mchezo ni mbinu ya marefa wamezidiana. Unakuja tumefungwa nani makocha wamezidiana. Kocha wa Simba ameingia na mbinu yake, kocha wa Yanga kaingia na mbinu yake, lakini kocha wa Yanga mbinu yake imefanya kazi. Tunashukuru. Mechi imeisha, tumefungwa goli moja, tumeadhibiwa. Lazima hilo kosa tukakae kama timu, lazima tukaangalie tumefeli wapi, timu yetu itaendelea, na tunaombea JKT wafungwe nao mechi inayofuata ili tubaki kileleni. Lakini JKT ndio timu bora katika ligi ya wanawake. Mimi nachoona katika ligi ya wanawake hakuna timu bora kama JKT, na ndio maana msimu wa mwaka jana wamechukua wao kombe. Mimi nachohitaji mashabiki, turudi nyumbani kwa amani, tuendeshe vyombo vyetu, vyombo vya moto kwa usalama, tufike kwa uzima na uafya, na ndugu yangu Kinyago pamoja na kina Mnandi wote tunafika salama kwa sababu tunatumia vyombo vya moto. Mimi nachoomba ndio hicho tu.
Asante sana.
Nashukuru.